Ikiwa ni mwisho wa mwaka 2024 kuelekea mwaka 2025, wanafunzi wa jumuiya ya SUMSA, yaani Sumait University Mainland Student Association, maana yake ni wanafunzi wa Tanzania bara wanaosoma katika chuo kikuu Abdurrahman El Sumaiti kilichopo Chukwani Zanzibar, chenye misingi ya dini ya Kiislamu. Wanafunzi hao walisafiri na kutembelea watoto yatima katika kituo cha Mama Africa and Child Care Association kilichopo Nungwi. Hivyo wanafunzi hao walianza kutembelea moja kati ya vivutio vikubwa vya utalii vilivyopo Zanzibar. Kituo hicho ni Maruhubi Historical Site, na hapa walikutana na tour guide, ndipo alianza kutoa historia fupi ya Maruhubi Historical Site.
Huyu ni mtu Maruhubi, lakini kabila lao pia linakuwa linaitwa Maruhubi kutoka Oman. Alikuja Zanzibar miaka ya nyuma kwa ajili ya biashara ya utumwa.
Baada ya hapo, wanafunzi hao walianza kuwatembelea watoto yatima, ikiwa ndo kiini cha safari hiyo ya kugusa maisha ya watoto hao ndani ya Mama Africa and Child Care Association kilichoanzishwa mwaka 2015.
Hii ndiyo Mama Africa and Child Care Association, na hapa tupo Nungwi kuja kuwatembelea watoto yatima.
Baada ya kufika katika kituo hicho cha watoto yatima, mlezi wa jumuiya ya wanafunzi wa Tanzania bara wanaosoma katika chuo kikuu Abdurrahman El Sumaiti, ambaye pia ni quality assurance katika chuo hicho, alikuwa na machache ya kuyazungumza, na baadaye kiongozi wa kituo hicho cha watoto yatima naye alikuwa na baadhi ya kuyaongea.
Tuwaunganishe na taasisi nyingine ambazo ni kubwa kubwa kidogo ili waweze kufanya mashirikiano ya karibu.
Taasisi ya Mama Africa ni endelevu. Tulianza na bebi, lakini tumefika darasa la saba, tutaenda hadi sekondari. Dhumuni yetu ilikuwa ni kuwasaidia watoto ambao wanatoka katika mazingira magumu.
Baadaye wanafunzi hao walitembelea kivutio cha utalii, ikiwa ni moja ya kuonyesha umoja na mshikamano na kudumisha sera ya utalii baina yetu na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Yaani hapa wanafunzi hao walitembelea Nungwi Zoo iliyopo huko huko Nungwi, ndipo wanafunzi hao walianza kupata kuwatembelea wanyama mbalimbali waliopo katika hifadhi hiyo ya wanyamapori.
Of course, lakini illegal ukisema wahunt au waue wale ni illegal.
Ni tofauti lakini na wale swala ambao tunaona wakubwa wale.
Tunawalisha panyabuku.
Na huyu ni mmoja, maana
Wapo wanne huko. Wapo wanne huko. Lakini wanaishi miaka 75. Lakini huyu ana uwezo wa kurefuka mita 3.3 na anang'ata tu kama nilivyosema.
Baada ya hapo wanafunzi hao walielekea ufukweni, yani Nungwi International First Choice Classic Beach Resort, na kuzisoma sifa tofauti tofauti zinazotokana na mawimbi ya bahari, yani wave erosion and deposition features kama vile sand dune, cliff pamoja na beach. Wanafunzi hao walihitimisha kwa kupata lunch pamoja na dina hapo hapo muda huo wakati wanapata lunch, kwa maana chakula kilikuwepo cha kutosha, hivyo kila mmoja na kila aliyehitaji kurudia zaidi ya mara saba basi alirudia bila ya kizuizi cha aina yoyote.
Na huu ndio mwisho wa safari yetu ya kuwatembelea watoto yatima. Asanteni sana.
Makala hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Sanka D Promoter.